Katibu Mkuu Wizara ya Biashara na Viwanda Fatma Mbarouk Khamis amesema serikali ina lengo la kuweka mazingira mazuri kwa wafanyabiashara ili kujikwamua kiuchumi na kujiwekea akiba, kuandaa njia sahihi ya kuwa na uhakika wa maisha ya uzeeni. Akifungua tamasha la saba la wajasiriamali lililofanyika viwanja vya Kariakoo, amesema tamasha hilo linalenga kuwaunga mkono wafanyabiashara katika kutangaza biashara zao na kupanua wigo wa masoko nchini.
Serikali siku zote ina lengo la kuweka mazingira wezeshi ili sekta binafsi ikue na endelee kuchangia kwenye pato la taifa. Kila mmoja wetu naamini tunaelewa kama private sector ndo engine ya growth. Kwa hiyo lazima sisi kama serikali tusimame pamoja ili kuweza kuhakikisha kuwa mazingira yanakuwa rafiki kwa wafanya biashara. Ndugu wajasiriamali, katika siku hizi ambazo mtakuwa hapa kwa ujumla wake ni siku 14, na najua baada ya hapa mtaendelea na maonesho mengine ambayo yanatarajiwa kufanyika katika viwanja vya Dimani ambavyo vinafanywa chini ya wizara yetu ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, na tunasisitiza pia wafanyabiashara kuja kushiriki kule. Tunatarajia tutaanza kuanzia tarehe 1 Januari hadi tarehe 15 kwa upande wa Unguja, na Pemba tutafanya kwa mara ya kwanza kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 15 kwenye uwanja wa Chamanangwe. Kwa hiyo tunakukaribisheni sana.
Mkurugenzi mwendeshaji mfuko wa hifadhi ya jamii ZSSF Nassor Shaban Ameir amesema ni vyema wafanyabiashara kujiunga na mfuko wa hiari ili kupata mikopo kuendeleza biashara zao na kujikwamua kiuchumi.
Kwa hiyo wajasiriamali, naomba kuna banda letu lile pale, ni bora mwende mkapate kujua vizuri huu mfuko wa hiari ukoje. Huu si lazima uajiriwe, mtu yote ambaye anaweza akajichangia mwenyewe akiacha shughuli zake za ujasiriamali, mfuko utakuwa unampa mafao. Kwa hiyo ni mzuri sana. Lakini swala jingine kutangaza taasisi za fedha. Ziko taasisi nyingi za fedha, wafanyabiashara mara nyingi huwa wanaomba mikopo kupitia hizi taasisi za fedha. Sasa kwa sababu mitaji, kuna wakati wengine wanapewa, lakini kuna wengine wanakopa. Sasa huwa tunazikaribisha taasisi zetu za fedha, na mwakilishi mmoja hapa alikuweko hapa alizungumza, Madam Mariam kutoka TCE, Tanzania Commercial Bank. Kwa hiyo ni vizuri wafanyabiashara wakapitia hizi taasisi za fedha wakauliza utaratibu wa kupata mikopo au kuweza kusaidiwa kufanya biashara zao. Kuna taasisi nyingi ambazo zinasaidia wafanyabiashara, lakini tumekuwa tunapenda kualika taasisi za fedha kuja hapa ili kuweza kuwapa hizi huduma zao. Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara msogee pale ili muweze kujua mtakwamkaje kwenye biashara zenu hizi ndogo ndogo.
Ali Haji Abdullah, ASAM Online TV.